Tunakwenda moja kwa moja kwa nyumba ambayo tunaikusudia. Huu ni mtaa tu kama unavyoonekana leo hapa. Dalali wako Hakwea Hakwea. Leo niko maeneo ya fulani hapa wanaita Chamazi. Hii ni Chamazi ya nani? Chamazi hapa wanaita serikali za mitaa. Huu ni serikali za mitaa hapa. Kuja kunichukulia mjengo size. Haya ni mazingira yake kama yanavyoonekana. Mazingira yetu ndi kama haya kama yanavyoonekana. Mtaa wetu mkubwa wapo, mtaa mkubwa tu ambao uko vizuri kabisa, na nimetokea kule mbele kule kunavyoonekana kwa ndiko nilikotokea, ambapo pana nyumba tatu. Hii nyumba ya hapa katikati imeshauzwa tayari. Hii hapa hii unavyoiona nyumba hii hapa hii ishauzwa, yenye geti hilo hapo sijui ndo la kijani imeshauzwa. Kwa hapa kuna nyumba imebaki ile kule ile inatakiwa milioni 95. Ile kubwa inatakiwa milioni 95, ambako ndiko nilikotokea kule. Nikaja nikatambuka nyumba hii hapa ambayo tayari ishauzwa. Nyumba tunakusudia leo ambayo tunaiangalia ni hii hapa. Hapa ndo tunaingia getini sasa kwenda kuangalia ndani. Hii nyumba bana inatakiwa milioni 70. Mazingira yake yako hivi. Yapo hivi. Yapo hivi. Hii nyumba inatakiwa milioni 70. Sasa twende ndani moja kwa moja kwa pate kuona mazingira vizuri yalivyo. Dalali wako Hakwea Hakwea anaongea. Ipo hivi kama inavyoonekana kule mwisho ukutani. Inakuja hivi hapa safi pako hivi. Mazingira yake ni hivi kama yanavyoonekana. Nyumba yenyewe ni hapa ambayo tunazungumzia. Hii nyumba bana inauzwa milioni 70. Ni nyumba ya vyumba vinne vya kulala, ina dining room, ina sitting room. Ina choo cha public, ina master mbili, vyumba viwili vya kawaida, ina jiko la kisasa. Baadaye tutakwenda ndani kuangalia mazingira yalivyo. Kwanza tunazunguka ndani ya fence kwanza. Hii nafasi hapa yenye kupaki gari hata zisizopungua gari takribani hata gari 4 unapaki hapa ndani vizuri tu bila shida aina yoyote. Iko hivi kama inavyoonekana. Huku nyuma nako kuna eneo kubwa sana, yani kuna eneo ambalo ni kubwa, unaweza kufanya chochote kile unachokihitaji. Nimetokea kule getini kule. Kule getini ndio nilikotokea mpaka nimekuja huku. Nimekuja mwisho kabisa huku. Nyumba yenyewe ndio hii hapa kama unavyoona. Huku ni mazingira, huku ni nyuma huku, na kuna nafasi kubwa tu. Kuna eneo la kutosha. Umeona bana, nyumba hapa hii inatakiwa pesa hiyo hapo hiyo ambayo ni shilingi milioni 70 pesa za Tanzania. Inatakiwa milioni 70 pesa za Tanzania. Ni mazingira ya nje kuwani, nazunguka na kuja mpaka huko. Nimetokea kule, kule ndo nilikotokea. Yaani nakwenda na kugeuza kila upande. Na kwanza na nakomaliza na kugeuza kila upande. Sasa hivi naelekea huku katika upande huku bavuni huku. Hii nyumba bana ina vyumba vinne vya kulala, ina dining room, ina sitting room, ina choo cha public, vyumba viwili master, ina jiko, ina store. Unaona bana eh? Umeona kule ni getini. Nilikokuwa nimetoka mwanzo nilikuwa nimesimama tena kwa upande mwingine bavuni ni kule mwisho kunavyoonekana kule. Umeona kwa sasa hivi huku nimekuja matokeo pande za kwenye geti. Umeona nyumba yetu ndio hii hapa hii. Nyumba safi kabisa, nyumba yenye mazingira mazuri. Nyumba ina nafasi kubwa, nyumba ina maji, umeme tayari umeshawaka. Umeme tayari umeshawaka. Mita yetu ya maji ni hii hapa. Hii ni mita ya maji. Mita iko safi kabisa hiyo hapo, mita iko sawa. Tunatoka hapo, naomba nikupeleke ndani moja kwa moja ukapate kuona sa mazingira ya ndani na vyumba jinsi vilivyo. Hapa naingia ndani hapa. Kwanza kabisa naanza kukuonesha choo cha public cha hapa kama kinavyoonekana. Choo cha public hicho hapo. Na nikisimama hapa na kuna corridor ndefu kama inavyoonekana. Corridor hiyo hapo hiyo. Corridor ndefu inavyoonekana. Kwanza hapa nakuja na kuonesha chumba hichi hapa. Chumba kizuri tu, chumba kikubwa. Nikigeuka hivi hapa nakutana na jiko. Jiko ile hapa safi tu, yani jiko kubwa kabisa, jiko liko vizuri. Jiko liko vizuri kabisa, jiko lenye mazingira mazuri bila hata shida. Nikitoka jikoni na kuja hapa nakutana na nini? Nakutana na chumba tena kingine. Umeona chumba kingine hichi hapa. Nikitoka hapa nikisimama hapa nakutana na korido tena nyingine ndefu. Na kuleta hapa na kuja na kuleta kwenye chumba ambapo ni hii ni master.
Yes, hii ni master kama inavyoonekana. Master nzuri tu, master kubwa hii. Kasa bado kufunga vyoo vyake vya kukalia. Bado kufunga finishing za maji zote zakamilika. Kwenye bajeti ya milioni 70 unakabidhiwa hii nyumba ikiwa imekamilika kwa kila kitu. Umeona? Nakuja kwenye chumba kingine hichi hapa. Umeona? Ipo hivi, mazingira mazuri tu, nyumba safi. Nikitoka hapo nakuja hii hapa ni sitting room, sitting room kubwa tu kama inavyoonekana. Sitting room yenye mazingira mazuri. Iko sawa, yaani unakabidhiwa hii nyumba ikiwa imekamilika kwa kila kitu unachokijua wewe. Hapa ni dining. Dining hii hapa, dining iko sawa kabisa, iko vizuri. Mimi natoka zangu naenda kuonesha mazingira ya nje kumalizia, natoka hivi kama inavyoonekana. Nipo hivi. Yes. Muonekano wetu wa nyumba ndio huu hapa. Nimeshatoka nje kabisa. Dalali wako Hakwea Hakwea, Dar es Salaam, Mbagala Chamazi. Naomba niwatakie mchana mwema.